Haleluya, haleluya. Kwa mimi nitavunja vunja kazi zote za giza. Sasa mchana wa leo usishughulike na maisha ya mtu, shughulika na ya kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi naeleweka? Nimesema leo unafanya nini? Shughulika na maisha yako. Mimi nina maadui zangu na wajua mimi. Wanaofuatilia maisha yangu na wajua mimi. Wanaofuatilia ndoa yangu najua mimi. Wanaofuatilia watoto wangu najua mimi. Wanaofuatilia wajukuu zangu mimi ndio najua. We utajuaje mimi nakaa Mbeya? Utajuaje maadui zangu? Na mimi nitawajuaje wa kwako? Mimi najua ulikojenga, najua ulikopanga, najua kazini kwako. We maadui si ndio unaowajua huko? Amina, si unawafahamu? Wanaokuonea kijicho wewe si ndio unawajua? Wanaokuonea wivu wewe si ndio unawajua? Mchungaji, wanaokuonea wivu wewe si ndio unawajua? Mama mchungaji, wewe si ndio unawajua? Basi leo zinapigwa. Haleluya! Haleluya! Yaani leo zinapigwa, sema leo zinapigwa. Na wataisoma namba. Kila mtu anapiga wa kwake. Wale wanaomfuatilia. Sawa jamani? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hapa kama utawekewa mikono sawa, utawekewa mikono na mchungaji sawa, lakini mamlaka unayo wewe mwenyewe. Silaha unazo wewe mwenyewe. Mchungaji atakuwekea mkono kwa kutimiza wajibu wa neno la Mungu, na ndicho kinachotakiwa, lakini wewe ndio unawajua. Kama umeachwa na mume wako, uchungu wa kuachwa na mume wako wewe ndio unajua. Unapiga yule aliyechukua mume wako. Sijui kama kuna mtu aliachwa, mimi sielewi, lakini mimi nasema tu, yaani uchungu unaujua wewe. Haleluya, haleluya. Kuna wengine wamenyang'anywa waume, wachumba walikuwa waolewe lakini hawaolewi, wamenyang'anywa, wamepakwa mavi. Sasa wewe unamwacha mtu eti unasema haya, shauri yako umeninyang'anya, haya bye, naondoka. Ha, unamwaga kwa amani. Piga mpaka aachie kitu chako, sema amen. Haleluya. Yaani wanavuruga biashara yako na waangalia tu, wanavuruga uzao wako na waangalia tu. Hapo ulipo sipo ulipotakiwa kuwa, ulitakiwa uwe na hatua nyingine. Amina, amina. Yaani jamani, ni kupambana kwa kwenda mbele. Usiendelee kulia kusema, wewe Mungu nisaidie, unajua mwenyewe, unajua mwenyewe, nimekuachia wewe. Unamwachia yeye ili afanyeje? Kila mtu akimwachia Mungu, tumepewa mamlaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haya, naomba usimame. Naomba usimame. Kama una mtoto mbebe vizuri mgongoni. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Beba kabisa, funga na mbeleko. Alafu pata nafasi. Kwa dakika chache tutafanya maombi ya vita. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Sasa nisikilize. Yaani hata kama kuna adui unamfahamu kwa jina, mpige, mtaje jina taratibu, jirani yako asisikie. Pige. Yaani haribu kabisa. Unajua huyu ndio huwa ananiwangia wangia. Mpige. Kama ni mama yako, ni baba yako, ukimhurumia ndiye atakutoa kafara. Na huwezi jua shetani amepanga kukunyang'anya nini. Kwa hiyo ina maana tunapiga, tunaharibu kazi za giza.
Haleluya.
Amen.
Awe amenyang'anya chochote kinarudi. Vita vilishaanza tangu mbinguni, zilipigwa huko, wakashushwa chini mpaka kuzimu. Sasa wakatupwa duniani, wengine bado wanafuatilia, na sisi tunaendelea kupiga, tunatumia jina la Yesu. Amina. Nyosha mkono wako wa kuume, sema katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Baba wa mbinguni, Yesu Kristo, najifunika kwa damu ya Yesu.
Baba wa mbinguni, Yesu Kristo, ninajifunika kwa damu ya Yesu.
Najifunika kwa damu ya Yesu.
Najifunika kwa damu ya Yesu.
Nawafunika watoto wangu kwa damu ya Yesu.
Nawafunika watoto wangu kwa damu ya Yesu.
Nafunika familia yangu kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.
Najifunika mimi na uzao wangu kwa damu ya Yesu.
Najifunika mimi na uzao wangu Kwa damu ya Yesu.
Kwa damu ya Yesu.